Kisugu kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi hapo jana, mnyama Simba ametoa thank you. Sio thank you moja kama ambavyo tumezoea, ni kwamba hawahitaji kupoteza muda. Wachezaji saba wameachwa kwenye kikosi cha mnyama Simba. Mikoi Kisugu wanasemaje? Maneno yamekuwa mengi, baadhi ya watu wanaamini kuna wachezaji hawakustahili kupewa thank you. Mikoi yuko hapa, tutazungumza. Kwema kaka?
Njema. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Uko vizuri.
Tumeamka salama siku ya Ijumaa. Tuseme tu neno moja, Ijumaa karimu.
Sawa.
Moja katika siku muhimu sana hususan katika watu ambao wenye imani ya Kiislamu. Basi ni leo tumeamrishwa pale ambapo mnapokwenda kusikia azana, basi fungeni na biashara zenu ili kwenda kufanya ibada katika siku ya Ijumaa.
Na Mikoi atafanya hivyo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi na imani kwamba atanilinda na nitakwenda kufanya.
Sawa Mikoi, tumekuwa tukizungumza tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia tukiwa hatukuzungumza sana kuhusiana na wachezaji ambao panga litawapitia. Hapo jana klabu ya Simba rasmi imewapa thank you wachezaji takriban saba. Wengine ilikuwa tayari imewatoa kwa mkopo dirisha dogo la usajili, lakini wengine bado walikuwepo kwenye kikosi cha mnyama Simba. Tuanzie hapa, majina mbalimbali yameonekana kwenye hicho kikosi: Chamou Karaboue, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Ali Awesu, Omari Omari pamoja na Musa Pimpin Kamara. Mikoi Kisugu.
Ya kwanza ni upongeze sana management ya Simba kwa maamuzi ambayo waliochukua. Niliwahi kusema kwamba tunapokwenda katika usajili kuna vitu viwili vitatokea. Kuna watu watatoka na kuna watu wataingia.
Na watu wataingia.
Na katika watu kutoka, yawezekana kuna kipenzi chako unachokipenda kinatoka. Lakini kwa sababu tuliowapa dhamana, wao ndio na mamlaka kusimamia kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. Wao ndio wamefanya maamuzi, hakuna namna sisi tuweze kukubalia. Leo ukiangalia katika listi ya wachezaji ambao walioachwa katika klabu ya Simba, waliopewa thank you katika klabu Simba, mchezaji mpaka hivi sasa tuliokuwa naye aliyekuwa anatutumikia ni Nabi
Yes, Simba. Kamara.
Leo hii tuna takriban miezi 6 mpaka miezi 7 Pimpin Kamara goalkeeper wetu ambaye alikuwa goalkeeper namba 1 toka apate injury. Kwa hiyo tuna muda mrefu hatukuweza kumtumia. Leo unapokwenda kumzungumzia Joshua Mutale Budo, maana yake alikuwa huko anaocheza alikuwa kwa mkopo, alikuwa bado mali Simba.
Budo. Yes,
Unaenda kumzungumzia Kalamu huko alikokuwa, maana yake alikuwa anacheza bado ana mkataba Simba. Maana yake nini? Maana yake hizi nafasi zilikuwa wazi ndani ya klabu Simba.
Ya Simba.
Leo hii kupewa wao thank you, maana yake kwamba management ya Simba wanakwenda kukava hizi nafasi.
Nafasi.
Leo hii unamzungumzia mtu Edwin Balua ambaye alikuwa na takriban mwaka mmoja na something. Kwa hiyo kwangu lazima niseme kwanza, lazima niupongeze management ya Simba. Naamini katika hao waliotoka ni wachezaji bora, lakini naamini watakaokuja watakuwa bora zaidi. Lengo kubwa la management ya Simba kuona namna ambavyo wachezaji hawa kila mmoja anakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuitumikia Simba na yeye anapata nafasi kwenye Simba. Na hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba viongozi wa Simba kwa namna ambavyo walivyokuwa na mikakati, walivyokuwa na mipango imara kuelekea ligi ya NBC mwakani, kwa maana na mashindano yote ya mwakani, na kwenda kufanya vizuri katika klabu bingwa barani
Afrika.
Nimesikia baadhi ya watu wanalalamika. Ndugu yangu aliyekuwa diwani Bwana Koelo aliniambia Kisugu na Kamara pia na Pimpin pia.
Wengi wamelalamika kuhusiana na Pimpin Kamara Mikoi.
Hakuna anayekataa uwezo wa Pimpin Kamara, lakini ni maamuzi ambayo tayari management wamechukua. Lakini mimi naamini kabla viongozi hawajafanya maamuzi ya thank you, kwanza wanakaa na technical bench, wanafanya tathmini iliyokuwa sahihi.
Wakati mnakwenda kwenye kikao kwenda kufanya maamuzi nani atoke, cha kwanza mnafikiria nani anaingia. Je, huyu aniyetoka na huyu anaingia performance zao zikoje? Huyu aniyetoka na huyu aliyekuwepo performance zao zikoje? Leo unapokwenda kumuondoa Kamara Pimpin, maana yake goalkeeper tuliokuwa naye ni Kasari. Kabla hujashutumu, kabla hujaonyesha kidole, nenda kafanya assessment nzuri ya Kasari toka aje kuitumikia nini Simba Sports. Mi kwangu niseme sio mnafiki, Kasari anatosha.
Mikoi, mashabiki wengi wa Simba kabla hata msimu hujaisha walikuwa wameshapoteza imani na Tanja Kasali na walikuwa wanasema ni bora arejeshwe Pimpini Kamara kuliko kusalia na Tanja Kasali. Unadhani wanaona nini sana kwa Pimpini Kamara na hawakioni kwa Kasali ambacho wewe unakiona?
Kwanza niheshimu mitazamo yao. Mimi kawaida huwa naheshimu mtazamo wa mtu yoyote, ndio mtazamo wake, lakini niwakumbushe, lakini niwakumbushe kabla hawajazungumza hayo, wende wakafanya assessment nzuri ya Kasari toka awe goalkeeper namba 1 wa Simba mpaka tunakwenda mwishoni kwenye ligi NBC. Wende wakafanya tathmini nzuri kwenye mashindano ya CRDB, Simba wanakwenda kuwa bingwa tokea Kasari akae golini. Wende wakafanya tathmini nzuri katika kombe la Muungano, Simba anakwenda kuwa bingwa, nani alikuwa golini? Bado kumbukumbu zangu zinaonyesha Kasari toka akabidhiwe mikoba kwenye klabu ya Simba, Simba haijawahi kupoteza pointi 3 Kasari akiwa golini.
Toka akabidhiwe.
Toka akabidhiwe. Yaani maana yake Kasari yuko golini, hakuna mechi ambayo Simba waliotoka kichwa chini cha kuona namna ambavyo leo tumepoteza pointi 3. Lakini kuna ushindani namna mbili kwenye Tanzania. Kuna ushindani wa ligi NBC, alafu kuna bifu la ushindani la Simba Yanga. Kabla ya Kasari tuna historia mbaya kuitengeneza huko nyuma. Wenzetu wanakwenda kutuwini na wanapata nini? Matokeo. Lakini toka Kasari akae golini aje, hawa jamaa hawajachukua point 3 kutoka kwa Simba. Kwenye mechi 3 Kasari yuko golini. Kwenye mechi 3 Kasari yuko golini dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi moja tumewini kombe la Muungano. Mechi ya pili mna kumbukumbu nayo nzuri, sipendi kuirudia. Kasari akiwa golini, kila mmoja ana imani kwamba ile mechi tulistahili sisi kupata pointi 3. Kwa hiyo mimi naamini kila mwana Simba ana uwezo wa kutoa mawazo yake, kila mwana Simba ana uwezo kutoa mtazamo wake, lakini mwisho wa siku unatakiwa kufanya assessment makini ili kujua namna ambavyo kwa nini viongozi wa Simba wamefanya maamuzi magumu kama
Na Kasali anatosha kuelekea msimu unaokuja wa 2026 2027.
Yes, ndio goalkeeper wa Simba. Na kila mwana Simba hapa ndio anahitaji kutoa support kwa Kasari, kuna namna ambavyo na kumwombea na kwenda kutimiliza kazi yake kwa asilimia 100. Yes.
Mikoi, tukitoka kwenye hilo la hizi thank you ambao tumezishuhudia, huenda pia tutegemee kushuhudia thank you zingine. Unaliona hilo?
Yes, naliona. Naliona. Kikubwa ni subira. Kikubwa nini? Ni subira. Mimi nafikiri ukiweka subira kwa pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini klabu ndio itakayosema. Na ukitaka kugundua hilo lipo, na ndio maana nimesema katika wachezaji hao wote waliofanyaje, waliotoka, waliopewa thank you, wachezaji ambao waliokuwa kwa sasa kuitumikia Simba ni mmoja au wawili. Unakwenda kumzungumzia Nabi Kamara, Unakwenda kumzungumzia Pimpin
Kamara.